Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na bara zima la Afrika kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Septemba 10, ambapo mchezo huu utakuwa ni katika kilele cha siku ya Simba Day, ambapo Simba wameweza kuialika klabu ya soka ya Gor Mahia kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo ikumbukwe Simba kuelekea katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 jioni ikiwa ni siku ya Jumatano. Basi kwa upande mwingine Simba watakwenda kuzindua jezi zao kwa mara ya kwanza zikionekana zikiwa zimevaliwa na wachezaji ambao watakwenda kupata nafasi ya kushiriki mchezo huu. Bila kusahau Simba watakwenda kutumia nafasi ya kuwatambulisha wachezaji wao wapya, pia wale wachezaji wapya wa klabu ya soka ya Simba moja kwa moja watakwenda kuonekana kwa mara ya kwanza jinsi ambavyo staili yao ya kucheza. Kwa ndio hivyo Simba wameweza kuialika klabu ya soka ya Gor Mahia kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo kuelekea katika mtanange huu tunaona Simba walimaliza katika nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo watachukua nafasi kwenda kucheza na Gor Mahia ambao msimu uliopita katika ligi kuu ya nchini Kenya. Basi kwa upande mwingine walimaliza nao pia katika nafasi ya pili, ambapo Gor Mahia tunaona walishiriki mechi 34, katika mechi zao walishinda mechi 16, wakitoa sare michezo 11 na kupoteza michezo 7. Lakini Gor Mahia ndio klabu ambayo ilifunga mabao mengi, wakifunga mabao 47 huku wao wakiruhusu mabao 24. Walimaliza katika nafasi ya pili wakiwa na alama 59. Kwa hiyo Gor Mahia anakwenda kujipima na klabu ya soka Simba ambao wenyewe pia wanajiandaa na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ambayo Simba watakwenda kucheza mechi mbili ugenini na nyumbani pale katika nchi ya Botswana, katika watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Gaborone United. Kwa hiyo tunaona Simba vile vile wanachukua kama sehemu ya maandalizi kujiandaa na mchezo wao wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Septemba 16 mwaka 2025. Kwa hiyo tunaona ni mchezo mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo kwa mujibu wa kocha FADLU, basi wao wameweza kujiandaa kuelekea katika mtanange huo. Sasa kupitia kocha mkuu Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani jeshi lake ama kikosi ambacho atakwenda kukicheza kukianzisha dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Gor Mahia. Kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia kocha huyu ni mfumo wa 4-2-3-1, yani atakuwa na mabeki wa 4, atakuwa na viungo wawili, atakuwa na viungo watatu washambuliaji, bila kusahau atakuwa na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa mfumo huu basi anaamini watakwenda kupata ushindi. Kama ni mshabiki wa Simba unaamini Simba atakwenda kumfunga Gor Mahia, unao nafasi ya kulike video yetu afu tuambie kuelekea katika mchezo huu unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Gor Mahia kutokea katika nchi ya Kenya. Sasa kwa upande wa kikosi ni kama ifuatavyo. Golini atakwenda kusimama golikipa anaofahamika kwa jina la Hussein Abeli. Eneo la fullback namba 2, klabu ya soka ya Simba watarajia kuanza na David Kameta Duchu. Katika eneo la fullback namba 3, klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na beki wao mpya Nabi Kamara, ambapo beki huyu tunaona ni raia wa Kameruni. Lakini katika eneo la center back namba 4, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na beki Chamou Karaboue, huku center back namba 5 wa klabu ya soka ya Simba Sports Club atakwenda kuanza Rushine De Reuck, ambapo Simba amemsajili kutokea Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini. Katika eneo la kiungo namba 6, klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusuf Ali Kagoma. Lakini eneo la winga namba 7, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale Budo, huyu ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana katika mechi ambazo wamecheza pale nchini Misri. Lakini eneo la kiungo namba 8, Simba wanatarajia kuanza na Alassane Maodo Kante, kiungo ambaye Simba wamemsajili. Kwa hiyo tunaona yeye ndiye atakwenda kuanza katika eneo la kiungo namba 8. Katika eneo la mshambuliaji namba 9, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Jonathan Sowah, huku eneo la kiungo namba 10 Atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa na msimu mzuri uliomalizika. Lakini eneo la winga namba 11 klabu ya soka ya Simba watakwenda kuanza na Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo huo utakuwa ni mchezo wa kwanza wa Simba kuelekea katika msimu wao mpya wa mwaka 2025 2026. Tuambie kuelekea katika mchezo huu, je, unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.